Ni wakati mwingine wa zile show za klabu ya Simba katika michuano ya kimataifa. Kila aliyekutana naye aliomba ni bora ardhi ipasuke aingie ndani, kwani Simba katika show za kimataifa hubadilika rangi na kuwa ni watu wengine kabisa. Kama utaikumbuka ile Real Madrid iliyosota katika ligi kuu Hispania baada ya kuondoka kwa Cristiano Ronaldo, lakini walipokuwa katika show za UEFA Champions League walibadilika kabisa, na hakuna aliyekuwa akiamini kama Real Madrid ile ingeweza kuendeleza ubabe katika michuano hiyo. Na hivyo ndivyo ilivyo kwa klabu ya Simba, na wala siwatishi, ila mje kwa tahadhari Al Ahly Tripoli. Hapa alikuja JS Saoura akaondoka mikono nyuma, alikuja AS Vita Club lakini vita ilimshinda, akaja Horoya akajichanganya, akapata kifurushi cha siku 7. Hata yule Wydad Casablanca mnayemjua nyie hapa kufua dafu, na hata yule baba yenu wa kule Misri alibahatisha mchezo mmoja tu pekee, lakini mara zote kila alipofika Bongo alikutana na pumzi ya moto kutoka kwa wanamsimbazi. Sio Threat of Dreams pale jijini Manchester, wala sio Camp Nou pale Catalunya, na wala mtapelekwa Ataturk pale Uturuki, ila hapa ni Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania, yenye mashabiki wenye shangwe kama lote. Hakuna rangi ambayo mpinzani aliacha kuiona ndani ya dimba hili. Wenyewe wanasemaga hatoki mtu kwa Mkapa. Yule Kamara ni kama Digea fulani hivi. Che Malone Fondoh ukuta wa Yeriko anakuwa kama yule Sergio Ramos aliyowatoa machozi Atletico Madrid. Hapa Kibu Denis naye anageuka kuwa Drogba, na yule Deborah Fernandez Mavambo ni mwendo wa kudisconnect. Tukirudi kwa nahodha Zimbwe Junior, unaweza ukasema ni Marcelo wa Bongo. Yani hapa no chama no problem. Fujo wala sio jadi yetu, ila shangwe na mizuka kama yote, hiyo ndiyo asili yetu. Nikirudi nyuma katika michuano ya kombe la dunia pale Afrika Kusini, Lionel Messi aliwahi kuuliza ni nini hicho kinachopulizwa, kwani kinanichanganya sana akili yangu. Ndipo akaambiwa hilo ni vuvuzela. Sasa hebu fikiria hapa Bongo, tukichanganyia na kile kigoma cha Uruguay na mabendi bati, huku kispika cha Ahmed Ali kikiwazomea kwa mbali kabisa. Hakika Al Ahly Tripoli wote hawataamini macho yao. Inawezekana ile kauli ya ubaya ubwela ikaonekana hapa, maana Simba ikiwa na jambo lake pale kwa Mkapa ni kama mzimu uliofufuka na kutaka kulipiza kisasi, na pengine huu ndio wakati wa kocha Fadlu Davids kuonyesha ni kwa nini Simba imemwamini. Wacha waje tuwakaribishe Dar es Salaam, jiji la harama, jiji lenye pilikapilika za kila aina. Huku jua kwetu sio tatizo. Kama wamezoea vya kiza, basi huku atakutana na vya mchana. Acha inyeshe tuone panapovuja, ila msiombe inyeshe huku likiwaka jua la mchana, maana mtarudi mikono nyuma kwa kitakachowakuta na mtashindwa hata kuhadithiana. Ukubwa wenu sio tatizo kwetu, tunachokijua mnakuja kwa Mkapa. Hapa ni ubaya ubwela na wala hatuwatishi, lakini historia itaongea. Mimi ni Agustino Magesa,